Sambaratisha kasusu yangu kila siku my baby. Hmm? Unajua kuna wakati wasichana hata wako wanaweza imba vitu fulani. Unajua mimi sahii nasikia wasichana wanaimba vitu zingine na nashangaa, kwani tuko dunia gani? Bro, kuna wakati yani wasichana hata mademu walikuwa mademu. Unaona kuna vitu yani ukisikia mdemu amesema yani hadi unastuka. Kuna words yani ulikuwa ukisikia hata mdemu akisema sex, wa mdemu anaogopa kusema words fulani. He, lakini siku hizi yani hata wasichana wanakuangalia hivi kwa macho, yani ile uoga na heshima wasichana wengine walikuwa nayo imepotea. Hmm? Mi nimesikia hiyo ngoma hadi nikasikia ni tu wasichana ndo wamefanya remix. Sambaratisha kasusu yangu kila siku my baby. Yani wasichana hadi ndo wanakuambia ufanye hizi vitu. Nashangaa, where are we heading as a country? But kama kawaida I blame Ruto. Unaona? Yani kuna vitu siku hizi unasikia dem anasema zinatoka kwa mdomo ya dem, unaogopa, unatetemeka hivi. Hmm? Dem ashai kuambia hii kitu hata we ni mwanaume strong hadi unaogopa. Lakini unaona huyu dem anaongea si ndo anaongea, ni ibilisi. Because hiyo confidence haiwezi toka kwa akili ya msichana ako na akili, ni ibilisi. Kuna besti yangu fulani tulikuwa tu anapigia pigia dem mwingine siku ingine akampigia ile kumpigia hivi simu, huyu dem akamwambia, niambie unataka kunikula ama unataka nini? Because mimi na wewe hatuwezi kuwa mabeste. Ni nini unataka kwangu? Kama unataka kunikula sema. Yaani huyu dem alikuanga live and direct. Eh? Alimwambia cheki, Moa, unataka kunikula ama unataka because unanipigia pigia simu sisi si mabeste. Yaani kuna vitu zingine zinatokanga kwa mdomo ya madem siku hizi hadi wewe unastuka. Eh? Unastuka hivi unashangaa, huyu ni msichana ameniambia hivi. Imagine kama hiyo ni tusichana tumekaa hivi. Na sasa hivi unatupata tuko bezi ya jaba tumeshikisha tunaimba sambaratisha nana yangu. Eh? Tusichana tushebedu. Yaani siku hizi ile confidence mademo ako nayo unastuka. Lakini unajua hiyo confidence siku hizi mademo ako nayo yote ni ya anasa. Hakuna ti positive confidence. Unajua mademo angekuwa na hiyo confidence siku hizi but it's positive. Unaona vitu wanafanya, yani movement positive. Lakini siku ile hizi confidence wako nayo ni ya kutumia miadarati, ya kudance kama kifedule. Nakumbuka alikuwa na kasichana kengine bro, hakuna kitu mbaya kama msichana mrembo, msichana mzuri na ni mwizi. Mi nakwambia tamani kitu yote, lakini usiwahi tamani msichana mrembo ako na confidence na ni mwizi. Na huyu dem tulikuwa tu tunajuana vizuri, yani sisi na mimi na yeye najua ni mtu wangu mswaga, lakini namswaga na CD, yani tuko tu poa. Sasa siku moja huyu dem amekuja, mimi nilikuwa na 50 bob, nikamwambia mimi cheki, mimi mtu wangu leo sina do. Lakini leo itabidi tukule mboga. Akasema sawa, haina noma. Sisi sasa mimi na yeye tumevaa hapo, toka tuende kubai mboga hapo, tumefika kwa mama mboga. Ile tumekaa hivi. Si mimi nakata, tunakatiwa katiwa mboga hapo, tunapiga story, watu tu wako hapo, watu wanakatiwa mboga, tuko tu hapo kwa shopping center, yani kuna bamba tu, kuna ka movement movement, yani kuna move. Kumbe huyu msichana anapiga story, unajua, alafu ukiwa na dem mrembo ile attention, hata mama mboga akienda hapo, saa ile mimi ni siku niko peke yangu, na uko na kwanga na bibi mrembo ile. Kumbe sisi tunabai hivi kasichana kanasanya avocado. Tunafika hivi mtaani, ai, naona hapa kuna avocado mbili zimetoka wapi? Hadi nafichanga, kwani hii zimetoka wapi? Kumbe kadem kalikuwa kanasanya. Sasa mimi nilikuwa nishajua huyu dem ni mdem mgondi, yani si yule mgondi, yani hatari, lakini ako na mkono refu. Na unajua mtu kama huwezi mswaga bila CD. Sasa siku ingine naangalia juu nilikuwanga na CD zile zile nimebuy. Unajua hakuna kitu ile count mwanaume anakuanga nayo kwa hii dunia ni CD. Mwanaume anajuanga niko na CD nne. Mwanaume anajuanga niko na CD tatu. Sasa nilikuwa najua hesabu yangu. Siku ingine nakuja naangalia sino na notice hakuna CD mbili. Nalenga. Tena siku ingine nakuja naangalia na notice. Nikakuja kugundua huyu msichana anaiba CD. Na bro, ushaona ile tu unajua huyu dem anaswagwa nje. Ni hiyo. Nishangaa kasichana hadi kako na guts. Unanipata ya kuiba CD na aende nayo kuswagwa pale pengine. Mi nakuambia siku hizi wasichana wamekuwa sawa. Ni mzuri wasichana kuwa na confidence, ni mzuri, tunataka madem. Hata wewe mimi naweza nikiona mtoto msichana naweza taka akuwe anajiamini, anasema me I can do all things. Unajua ukiona mtoto mdem anasema I can do all things, unaambia mtoto wako dem, baby girl you can do all things but you can never become a man. Unajua wa America ndo wanawadanganyaga, you can do all things, you can even have a Mercedes, so you can have a Mercedes. Sasa mimi nataka hata mtoto wangu msichana nimwambie babe, baby girl, my baby girl, you're lovely, you're wonderful, you're fearfully made. You can do everything in this world. Lakini huwezi kuwa na Mercedes.
Unaona, hizo ndo vitu tunafaa kuambia watoto wetu wa dem. You can do everything but you can never be a mwanaume. Unanipata? Sasa mimi nikisikia wasichana wanaimba Sambaratisha nastuka. Hmm? Confidence ile yani wademu wako nao siku hizi ni noma, lakini shida ni confidence negative. Negative. Unajua kuna positive confidence, eh, na negative confidence. Energy hiyo wanatoa hiyo, yani vitu ya ufedule, because hebu angalia vitu wanafanya, si vitu educative, si vitu za kufundisha wasichana wadogo. Yani afadhali wangekuwa na hiyo energy, hiyo confidence, lakini unaona hey, wasichana wanafanya movement za maana, lakini wengi siku hizi ni jaba na kuimba ngoma za ufedule. Because utakaje usikie ati unajua kuna vitu sasa ndo nasema hiyo wakati ulikuwa unasikia ngoma kama hizo zimetoka za Bad Manners, ngoma za ushebedu, lakini ukiangalia ukichunguza ngoma kama mnakumbuka Manyaki ya Saki Enjoy, nani aliimba hiyo ngoma? Wavulana. Yaani sisi kuna wakati tulikuwa tunajua tabia mbaya ni ya wavulana. Siku hizi tabia mbaya tunashare. Wasichana wako na confidence ya tabia mbaya, hadi unashangaa hai, rada ni gani? Ground imeharibika vibaya sana. Wasichana wani wako na confidence ya tabia mbaya, wako ready kuongea tabia mbaya. Mdemu anakuambia hivi kitu bro, unastuka. Ushaikutana hivi na mdemu amesimama tu hivi ashakushika Mercedes. Anakuambia na mimi nataka hii, na mimi nataka hii. Amekushikilia hivi bro, anakuambia mimi nataka hii. Live. Mimi unajua mimi ni mtu nimelelewa, yani mdemu anafaa kuwa mdemu, mwanaume anafaa kuwa mwanaume. Hata kukatiana najua mimi ndo nafaa kukatia. Lakini mdemu anakuambia live, anakushika ile mdemu anajipitisha hivi kwako, unafikiria anapita, kumbe anakushika Mercedes, anakuambia nataka. Shangaa, where are we heading as a country, man? Mi honestly, mimi mademu ananistua siku hizi, zile vitu mi naonaga mademu akifanya, mimi hadi nabakingi tu we, kwani nini na happen kwa hii dunia? Yaani vitu zingine unaona mademu wanafanya, eh? Lakini nasema ile kitu tuliharibu ni pale tulikubalisha wasichana wakuwe wanaume. Lakini hata hiyo tusiwezi sema tulikubalisha because hiyo pia wameshindwa, hawezi kuwa na Mercedes. Unajua hii life ni funny. Niliona kama ule baba ya Jena, mwanaume anaweza wekewa hiyo ikusi. Nadhani huyo mzee amewekewa, nitafuatilia hiyo story. Lakini ni ngumu mdemu kuwekewa Mercedes, labda uzaliwe nao. Si unajua kuna wale wasiozaliwa na Mercedes na ikusi. Ni ngumu mdemu kuwekewa Mercedes, lakini rahisi mwanaume kuwekewa ikusi. Unajua si already tuko na shimo. Kachichima na kuna shimo. Sasa hapo anaenda tu anawekewa kakitu hapo ndani, anasikia oh yes, steady rocking on the midnight train, hold on, steady rocking on the midnight train, anasikia mzuri, aha. Kafala. Lakini hawezi pata mdemu ule amewekewa Mercedes, it is very hard. So mademu watafanya kila kitu, lakini at the end of the day hawatawahi tufikia. Najua hiyo ni kitu tu ni Mungu, hata si mimi, ni Mungu ndo alisema. Unajua kuna vitu tu haziwezi change. Unanipata? Kuna vitu haziwezi change, hata mlie, mnyambe, mruke, mfanye nini. Hawawezi kuwa wanaume, but siku hizi vitu wanafanya man zinanistua. Very surprised, man.